Wa Bwana kazi yake ilikuwa ni kufikiri kwamba nitakapoomba mbingu ziweje, dunia iweje, kama ni mwanadamu aweje, umbile lake liweje. Na pengine akili za Mungu hazichunguziki, hazifananiki na wala huwezi kufikiria. Jinsi tunavyoona, tunavyojiona na kujitazama ni kwa sababu Mungu akasema na tuumbe hivi. Vinginevyo Mungu angeweza kufikiria kumuumba mwanadamu kwamba angefanana na umbile la ng'ombe tunavyoliona. Kama si hivyo, Mungu angeumba kwamba umbile la mwanadamu lifanane na umbile la nyoka. Akili za Mungu hazichunguziki. Akili za Mungu hazitazamiki, ni zaidi ya ufahamu wetu. Tunajiona hivi kwa sababu Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Na ndio maana katika uumbaji alitutenganisha. Wakati wanyama wanatembea kwa miguu minne, lakini akasema mwanadamu atatembea kwa miguu miwili. Na ndio maana ukisema huyu ni mwanadamu anatembea ana miguu minne, tutamshangaa. Tunaona ni mtu wa ajabu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tumezoea kumwona mtu anasimama kwa miguu miwili. Nikwambie Ana mwanangu, vile unavyowaza hujafikiri Mungu alivyowaza juu ya maisha yako, alivyotazama juu ya uhai wako. Lakini Mungu asingekuwa na kusudi juu yako Ana, na wala usingezaliwa kwa wazazi hao. Pengine aliweka kusudi hilo kwa sababu alijua Ana uko moyo wa utumishi ndani yako. Liko kusudi ambalo leo mimi na wewe na wengine wote hatujui, lakini tulingojelea ile kusudi ambalo Mungu ameweka juu ya Ana. Hatujui miaka 20 inayokuja Ana ni nani. Hatumfahamu Ana atakayekuja baada ya miaka 5 ijayo. Laiti tungelijua hayo, tungemshangilia Mungu kwamba ndio maana tuvusha katika bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ningelijua maisha ya miaka 2 5 ijayo Ana ni nani, atakuwa nani. Tungelijua badala ya kuomboleza tukasema Mungu, hata haya umeyafanya kwa mapenzi yako. Tufundishe kushukuru kwa kila jambo, kwa sababu akili yetu haina nguvu ya kusimama. Ana, umesikiliza maneno ninayosema haya. Sisimame kwa sababu ya ujasiri wa kufurahia, bali nasimama kama mtumishi wa Mungu kwamba neno hili kwetu ni gumu. Na ninaomba, unajua Mungu aliposimama, alipoangalia mbingu alinyamaza, dunia ilinyamaza, hakukiwa na kitu. Wakati huo Ana ni wa kunyamaza, kwamba Roho Mtakatifu niambie unataka kuumba nini katika familia yangu, kwamba kama ni miti umba, kama ni wanyama umba, kama ni wazazi wengine ambao ni nje ya wazazi wangu niumbie sasa. Roho Mtakatifu nifananishe na hao.
Haja na wewe, ndio maana tumekuja. Yesu tuna haja na wewe, ndio maana tumekuja. Yesu tuna haja na wewe,